Kweli?
Simba inaendelea kujipata, lakini bado kama alivyosema bado kabisa, lakini isipokuwa inaonekana inaendelea kujipa.
Wewe ni shabiki wa Yanga eh?
Mimi shabiki wa Simba Sports.
Bado hamjajipata kwa hiyo?
Bado.
Bado sana.
Sio sana, tunaendelea vizuri, lakini bado kuna kipindi itakuja Simba itasimama, tutajua hapa Simba sasa tayari.
Mzee wangu Simba imejipata.
Simba of course imejipata kidogo kwa sababu inaonekana matokeo yake jinsi yanavyo lakini
Bwana mzee, sasa hapo ili uonekane inabidi kidogo usogee hapa na wewe nisikie kwanza kidogo. Bwana, Simba yako mmejipata ama bado?
Bado sana, bado tunatengeneza timu bado.
Robo finali unatengeneza timu?
Yaani bado tunatengeneza timu. Yaani Tuko asilimia kama 35 kama Fadlu Davids alivyosema.
unaongoza ligi unatengeneza timu.
Bado asilimia 65 ambazo kufikia 100 Simba yetu ambayo tunaitaka sisi. Bado sana tujaipata.
Yaani kitu gani ambacho kinakufanya useme kwamba Simba hawajajipata?
Kwa sababu ninachosema hicho, kwa sababu Fadlu Davids ni mwalimu wa mbinu. Kwanza anaitengeneza mbinu, yani katika klabu ya Simba tujue tunacheza mbinu za namna gani, tukiwa ugenini tucheze mbinu za namna gani, tukiwa nyumbani tucheze mbinu za namna gani. Katuonesha kama yani asilimia kama moja ile tuliocheza na Constantino pale. Kwa sababu tumecheza bila pressure pale, akasasa wachezaji sasa chezeni mpira. Ndio maana watu wengi sana ili gazeti nalo limekurupuka tunasema na tayari Simba kajipata, lakini bado ile yani theluthi moja tu ambayo ndio kaionyesha ile siku ile tumeona zipigwa pasi zaidi hata 80 pale. Kwa hiyo bado Simba ina yani bado tunatengeneza timu. Tutakapojipata kama anavyozungumza nani Makao, tutakapojipata kuna watu watakuwa nakula goli 10 10 pale. Na utakuwa unapigika mpira mwingi zaidi. Na Afrika nzima yote itatikisika ni baada ya Simba kujipata. Kwa kipindi hichi ni bado sana. Narejea mazungumzo ya Fadlu Davids kama ana asilimia 35 katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo watu tuwe watulivu tu, bado hatujajipata.
Kwa hichi kikosi ambacho kimeanzishwa takriban michezo miwili iliyopita na kocha Fadlu Rahman Davids, unaamini hile ndio first 11 ambayo inabidi iwe?
Fadlu Davids hana first 11 kwanza, jambo la kwanza. Na ukitaka kurejea chukua ligi kuu hapa. Zile mechi siku 13, 14 zile. Angalia mechi zote zile, utakuja kuangalia kila mara kuna rotation inafanyika. Kila mechi rotation inafanyika. Kila mechi tuna rotation inafanyika. Tumeingia kwenye shirikisho rotation. Kwa hiyo bado mwalimu wote wa mbinu hana first 11. Yaani mwalimu wote wa mbinu, mtu wa mbinu kama nakupa mfano tu nani Jose Mourinho. Alikuwa hana mbinu.
Ndio.
Angalia mechi na nani Barcelona na Inter Milan ya Mourinho.
Barcelona 2010 ile. Balaa ile.
Angalia fullback, yani alijaza wachezaji zaidi ya watano wa kabaji. Kuna Cristian Chivu, kuna Luisio, kuna Lucio, si kuna nani, kuna Pandevu, Goran Pandevu, kuna fullback akampeleka nani, fullback akampeleka nani Samuel Eto'o, fullback Samuel Eto'o. Sasa sisi tumemzoea Samuel Eto'o anacheza kama nani lakini kaurudisha kama anacheza fullback double, yani double fullback mbili pale.
mshambuliaji,
Walienda kupata goli moja tu, yani Inter Milan walishinda goli mbili bila. Kwenda Nou Camp pale Barcelona alifungiwa mlango pale akapata goli moja, Inter Milan akachukua kombe. Waandishi wa habari dunia nzima kana mlama sasa anaharibu mpira. Mwalimu wa mbinu aina yote hana first 11.